Mzee wa kofia, uko namna gani?
Yes, waiter. Poa sana.
Leo uko na sauti ndogo, kwani namna gani ndugu yangu?
Ah, leo hata sijakuja kukula.
Ha?
Sijakuja kukula leo.
Eh,
So usishughulike mambo ya chakula.
na wifi pia hatujalipa. Sasa itakuwa aje? Umekuja kutumia wifi?
Exodus, hii ni wiki 2 sijaonekana hapa kwa hii nini.
Ni wiki.
Ni vile pale kwa site simiti iliisha na tulikoroga slab.
Yes.
Sasa pale nimeweka mtu mmoja tu ndiye anamwaga maji.
Oh. Ha?
Kuna mtu mmoja tu anamwaga maji kwa slab.
Oh, mtu mmoja na umeacha huko kwa kazi. Oh, ndio maana umepotea potea, lakini si nilikuwa nafikiria ni ile deni. Unajua tangu kule ile samaki useme tuweke kwa kitabu, sijakuona hapa mpaka wa leo, nikashindwa, kwani ulikuwa kidnap?
Siwezi toroka hapa bwana, hapa ni kama nyumbani.
Ha?
Hapa ni kama nyumbani, siwezi toroka.
Nyumbani ya nani?
Lisililia kwa mwana mwezi.
Ah, ndugu yangu wewe sasa mambo kidogo hivi ushaanza kueleka kilugha jamani. Eh? Bibi yako aje?
Bibi yangu ama bibi mgani?
Si wako.
Wewe unaniulizaje mambo ya bibi yangu?
Jamani, mzee wa kofia. Sisi umekuwa client wetu hapa wa kila siku jamani. Mimi ukikuja hapa nikikuuliza mama ako aje, shida iko wapi?
Ah, mimi hapa nakujanga kukula ama kuna siku nimewahi kuja hapa nikaongelea mambo ya bibi yangu?
Ha?
Tena mambo ya family hapa inakuja namna gani?
Familia nani?
Okay, sasa mambo ya bibi inakujaje? Kama mambo ya bibi inakujaje hapa kwa hoteli?
As nauliza tu, as in sometimes unajua mtu ni poa ukiuliza mtu madam ako aje, juu nasikia siku hizi eti sijui anakupiga piga nyumbani, sijui jana sijui alikurusha kwa stairs.
Ati?
Si nimeona hata ukitembea vile unatembea ni kama umeumia umia mwili. Unajua ni vizuri sana wanaume kusaidiana kwa sababu nasikia eti siku hizi wife amekuwa John Cena.
Exodus.
Yes.
Mimi nimewahi heshimu kazi yako sana kwa hii hoteli.
Vizuri sana,
Hakuna siku nimewahi trespass. Apart from hiyo samaki nilikula juzi nikaacha kwa kitabu.
hatujai na ukakosa kule ukaacha
Si kukosa kulipa. Ningekuwa nimejenga hiyo nyumba nimemaliza, nimehama hii area, ungesema nimeacha kulipa.
sasa mtungoje mpaka umalize. Ndugu yangu shwali, acha tuachane na hiyo mambo ya deni.
Lakini ukianza kuenda kwa mambo ya bibi yangu, mambo ya bibi unaleta hapa, alafu unaniambia ati ananipiga. Anaweza nipiga mimi?
Si mimi nimesikia tu eti siku hizi mara wewe una
Huyu ni nani anakuambia bibi ananipiga?
si mambo hapa kwa hoteli watu wanakuja na mastori. Hata mimi nilikuwa na serve tu client, ndio nasikia client anasema eti yo mzee wa kofia juzi sijui bibi alikuinua hivi na mkono mmoja akakuzungusha zungusha hivi akakurusha nje.
Bibi mimi anaweza niinua na mkono moja?
Ah, si mimi nimesikia tu hapa client wakiongea hapa juzi nikiwa serve. Nikasema guy ni mzee kijana najua itata siku hizi hata kazi uendi.
So kwa hiyo hoteli nyinyi mmebadilisha, badala kuuzia watu, mmeifanya ni canteen, mmeifanya ni kibanda ya kupigia ndani story na kupigia ndani story za watu.
Ah?
Mmefanya hii ndio kibanda ya kupigia story za watu hapa.
Mpaka umefura.
Wacha kunishika kwa masikio
Na mbona ama lini ngumi? Mpaka naona midole zimebaki shwali. Si vizuri.
nataka kukuadvise. Na hii itakuwa mara yangu ya mwisho sana Exodus nikijaribu kuongea na wewe.
Ah, si mimi naongea tu.
Achana na maneno ya watu. Unasikia? Achana na maneno ya mabibi za watu.
Na hata huyu msichana ulipigwa juu yake. Ule msichana ni dogo sana, mzee wa kofia. Ule si msichana ufaa kudate. Mimi hata yule na support bibi yako. Kwa sababu ukitembea na wasichana wadogo kama yule, surely na we ni mtu.
Unajua Exodus ukiongea tena hivi nitakupiga tu ngumi meno ichanganyikane na mate hapo kwa mdomo yako.
Ah?
Nitakuweka tu ngumi meno ichanganyikane na mate kwa mdomo.
Ndio nimesema ukweli.
Umesema ukweli gani? Wewe ulikuwa hapo nikidate kwa msichana.
Sio ndio imeleta shida, nasikia eti huo msichana.
Wewe kwanza umekaa hapa, umekaa kama nani? Hizi viti ni za macustomer. Wewe umekaa kama nani hapa?
Si surely, sina ngoja client surely. Mbona unakasirika?
So unangojea hapa au unangojea kwa jikoni huko ukipendua masufuria?
Ndugu yangu, mimi hii maneno sikuwa nimeleta hapa ikuwe story kubwa hivi. Mimi nasikia tu eti ulikuwa unatuma huyo msichana text ukaingia kwa wife. Kwani wewe hujui ku differentiate namba ya bibi yako na ya side chick? Surely.
Next time nikikuja kwa hii hoteli, please make sure umeniuliza nakula nini.
Ah,
Sijakuja hapo nipigishe kwaya, unipigishe story, unanipigisha, unaanza kuniambia mambo ya bibi.
itakuwa bora nikuulize na utalipa. Sasa hiyo huna pesa.
Sitalipa, si ni siku moja tu ndio sijalipa.
Si hata bibi hata hiyo kujenga hata hiyo kazi sinasikia ni huo madam ndiye alikutafutia.
Nimeshamaliza kujenga hiyo nyumba nikahama hii area.
Surely.
Yeye kunitafutia, nyinyi mnahusika wapi?
Ndugu yangu, kama hujakuja kukula rudi place ulikuwa, tusianze kisirani saa hii asubuhi. Mimi najaribu tu kuambia mambo ambayo nasikia watu wanasema juu yako. Ah,
Wewe siku hizi umekuwa wewe hata inatakana ukae kama mwanamke. Na ndio walikuwa wanasema hizi kazi za hoteli hizi zinatakana zifanywe na wanawake. Ukiona wanaume wanafanya kwa hoteli, Wamekuwa wanawake.
Sio shida. Na huo msichana hiyo sasa, hiyo mimba yake utafanya aje? Si unasikia umempea mimba huo msichana mdogo? Ama sema nilisikia vibaya. Si nasikia huo msichana pia umepea mimba.
Alafu angalia vile unaniangalia na hii macho yako. Nani alikwambia mambo ya kumpatia mimba?
Ah?
Nani alikwambia mambo ya kumpatia mimba?
Si alipost akasema eti the father akakuweka hapo, nikashindwa. Guys, si Facebook.
Alipost wapi?
Wewe si ndio bibi yako alitoa hiyo information hapo ama haikuwa hivyo?
Wewe ulikuwa na bibi yangu akitoa information hapo.
Ah?
Nitakuweka kofi za hii masikio itokee kwa hii masikio ingine. Kila wakati nge nge. Nitakuja kukuweka tu kofi hii masikio itokee kwa hii masikio ingine ndio usikie.
Okay, utakula nini basi? Tuache hiyo story.
Sikuli kitu, nimeshakula nini? Hizo vitina zenu.
Basi toka kwa hiyo hoteli basi.
Unanifukuza kwani hoteli ni yako?
Si hoteli ni yetu, ni yanko yangu. Toka kama hutaki kukula. Tusisumbuane hapa. Uende upigwe na bibi.